Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, katika maisha haya tunayoishi, tunaishi na watu tofauti. Mwingine unaishi naye rafiki yako wa kheri, lakini mwingine ndio hivyo tena, siku ziende, lakini siku hazifanani. Leo maisha mazuri, kesho vile. Kama binadamu tuna matatizo haya na yale, kuna kupata, kuna kukosa, kuna kuugua, kuwa na afya njema, kuna msukosuko kibao katika maisha ya dunia, kiasi kwamba nafikia hatua akili za kibinadamu zinashindwa kuamua lipi na lipi na lipi lipi lipi. Ukifikia hatua hiyo, usiende kwa waganga wala kwa waganguzi, bali jitahidi kupeleka faili lako mbele ya mahakama ya juu, mahakama ya Allah. Peleka kwa kushtakia faili lako kwa kusema Allahumma inni ashku bathi wa huzni ila Allah, Allahumma inni ufawidhu amri ila Allah. Peleka faili lako kusema la haula wala quwata illa billah. Peleka faili lako peleka maombi yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ni mbora wa kujibu maombi ya mwenye kuomba. Ama yujibu mutara idha daahu wa yakshifu sua, hapana mwenye kujibu maombi kwa yule mwenye shida na akaondoa matatizo na hali mbaya isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Allah ni mweza juu ya kila jambo, basi peleka kwake maombi yake, maombi yako mpelekee Allah subhanahu wa taala. Huwa alkashifu lghammi walhammi walmardhi, yeye ndiye mwenye kuondoa shida mbalimbali na maradhi mbalimbali. Mpelekee yeye, nala usichoke. Mlango wake anasikia raha kugongwa na kuombwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Idha salani ibadi wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Basi tujitahidi kupeleka maombi yetu mbele ya Allah tabaraka wa taala, yeye ndiye mwenye kujibu maombi hayo, hayatarudi tupu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.